Nyota ya Mizani ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12. Ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Mwaka huu huzuni zitaongezeka, maisha yatabadilika kuwa mabaya, hasa kwako, yani haswa kwenu watu wa nyota ya Mizani. Magonjwa yataongezeka na wewe utaugua pia, na utaibiwa mali zako. Unayo nafasi ya kufilisika, uwezekano wa kufilisika au kuharibikiwa mambo yako au mambo yenu watu wa nyota ya Mizani upo wakati wowote. Namba ya bahati ni namba 4. Afya kwa nyota ya Mizani mwaka huu utasumbuka zaidi na maumivu ya mapafu na maumivu ya mgongoni na mafigo pia. Kwa upande wa mapenzi, watu wa nyota ya Mizani mwaka huu migogoro itaongezeka zaidi, uwe mstahamilivu zaidi, au kuvunja ndoa au kutengana katika mahusiano yako. Na ushauri na utatuzi wa mara kwa mara wa kinyota unahitajika. Pia uwe makini kwa yote ambayo yatayokufika. Nyota ya Nge ni wale waliozaliwa tarehe 24 mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Na katika mlolongo wa nyota zetu 12, nyota ya Nge ni nyota ya 8. Mwaka huu ni wakati wa kujipanga upya kwa kila jambo. Mipango ya maisha ni wakati mzuri ukapangilia, na ni vizuri ukajua afya yako. Wakati huu uanzishe biashara pia. Wakati huu ni wakati mzuri ukioa au ukaolewa. Wakati huu ni vizuri ukatoa uamuzi katika mambo japo utaogopa. Na unaweza ukaanzisha kilimo pia. Ikiwa huna mikosi katika mwili wako, itakuwa ni neema kwako ambayo uliikosa miaka kadhaa. Na namba ya bahati ni namba 5. Afya kwa nyota ya Nge ni mwaka huu utasumbuliwa na sehemu ya haja kubwa na madonda ya tumbo, yani alsa, maumivu ya kuanzia kati ya makalio mpaka magotini au katika nyayo itajitokeza mara kwa mara. Hali ya kupitiliza siku kwa wanawake itajitokeza pia, na maumivu ya kibofu. Mapenzi kwa nyota ya Nge mwaka huu, mahusiano yatanufaisha wote, yani mwanamme na mwanamke. Ikiwa nyota yako ni ya Nge, basi mtanufaika zaidi. Migogoro inatakiwa uivumilie zaidi. Utatuzi wa kinyota unahitajika pia. Nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota zetu 12 ni mshale. Ni wale ambao waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Mwaka huu unatakikana uiandae mipango na uitekeleze haraka mipango hiyo, maana utapata misaada mbalimbali ambayo itakayokuinua katika kipato chako. Utapata mgao mkubwa hasa ikiwa hauna mikosi. Utapata kazi nzuri au utaongezewa nafasi ya hapo ulipo katika biashara, katika kazi, katika shughuli yoyote. Ikiwa unayo mikosi, mambo haya yote yatakuharibikia ikiwa ujitambui na hutoweza kuyazuia. Ni nafasi muhimu kwako ulioikosa miaka kadhaa. Utatuzi unahitajika haraka na inatakiwa tufanye utatuzi wa haraka. Namba ya bahati ni namba 6. Upande wa afya kwa nyota hii ya mshale, mtasumbuliwa zaidi maumivu ya mgongoni mpaka katika makalio na sehemu ya haja kubwa, hasa kwa wanaume. Upande wa mapenzi mwaka huu mashaka ni mengi zaidi na hofu ni nyingi. Utahitajika ushauri wa mara kwa mara hasa katika nyota zenu.